Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameelekea huko Syria na ameelekea katika maeneo ambayo majeshi yake imeyateka. Ameelekea katika mlima Hermoni, miongoni mwa maeneo ambayo yapo katika mamlaka yake kwa sasa. Hata hivyo, amesema kwamba Israel haitaondoka katika maeneo hayo, akibainisha kuwa uwepo wa jeshi la Israel unatoa uwezo muhimu wa kufuatilia shughuli za Hezbollah katika bonde la Bekaa la Lebanon. Waziri mkuu huyo amesema kwamba wataendelea kusalia hapo kwa ajili ya mapambano dhidi ya Hezbollah na lazima waendelee kuwepo ili tu waweze kuhakikisha Hezbollah hawawezi kuwadhuru wala kufanya mashambulizi kwa namna moja ama nyingine. Waziri mkuu huyo wa Israel Bwana Netanyahu amesema vikosi vya Israel vitasalia katika eneo la Bufa ndani ya ardhi mpya ya Syria hadi pale mpango wa Damascus utakapowekwa ambao utahakikisha usalama wa Israel. Akiwa na waziri wa ulinzi Israel Katz, mkuu wa majeshi wa IDF Lieutenant General Herzi Halevi na maafisa wengine wakuu wa kijeshi, Netanyahu alizuru kilele cha kimkakati cha mlima huko Syria siku ya Jumanne, ambapo ni eneo la kaskazini mwa milima ya Golan inayokaliwa kwa mabavu na Israel. Israel ilituma wanajeshi wake kuchukua udhibiti wa eneo hilo huku kukiwa na machafuko kufuatia kusambaratika kwa serikali ya Bashar al-Assad mapema mwezi huu. Anasema waziri mkuu wa Israel Netanyahu kwamba niko hapa kwenye kilele cha mlima Hermoni na makamanda wakuu kutathmini hali ya kuamua mpangilio bora unaohakikisha usalama wetu. Netanyahu aidha amesema katika anwani ya video iliyoshirikishwa katika akaunti zake zote za mitandao ya kijamii katika lugha nyingi, akisema amesimama kwenye kilele cha juu kabisa katika eneo hilo ambapo kiongozi huyo wa Israel alitafakari maisha yake ya zamani akisema, nilikuwa hapa miaka 53 iliyopita nikiwa mwanajeshi. Mahala hapa hapajabadilika, lakini umuhimu wake kwa usalama wetu umeongezeka. Hata hivyo, amefanya tathmini ya eneo hilo kwenye kilele cha mlima Hermoni akiwa na baadhi ya makomando pamoja na waziri wa ulinzi Bwana Israel Katz na viongozi wengine ambao alikuwa nao katika msafara huo, na hii ilikuwa ni Disemba 17 siku ya Jumanne. Hata hivyo, kwa upande wa Israel Katz amesisitiza umuhimu wa kimkakati wa mlima huo akisema kwamba utatoa uwezo wa kuweza kuwashughulikia Hezbollah na makundi mengine ya kijihadi ambayo yanaweza yakatokea baada ya kuangushwa kwa utawala wa rais wa Syria Bashar al-Assad. Hata hivyo, kitendo hicho kimeifanya Urusi kutoa makucha yake na kuelezea wasiwasi wake juu ya vitendo hivyo vya Israel kuendelea kuteka maeneo ya Syria. Hata hivyo, kupitia naibu waziri wa mambo ya kigeni Sergei Ryabkov alionya siku ya Jumatatu dhidi ya ugomvi unaoendelezwa na Israel katika eneo la Syria. Hata hivyo, amesema kwamba Israel haipaswi kulewa sifa na fursa zinazoletwa na mzozo nchini Syria, akisisitiza kwamba kunyakuliwa kwa milima ya Golan hakukubaliki kabisa na kutoa wito kwa Israel kutekeleza kikamilifu makubaliano ya mwaka 1974 ya kujiondoa. Israel hata hivyo imekataa kuondoka katika milima hiyo ya Golan ambapo baada ya kuanguka kwa serikali ya Assad kumezua ombwe la mamlaka nchini Syria, huku kundi la waasi la Hayat Tahrir al-Sham HTS likipata udhibiti. Viongozi wa HTS wamekosoa kuongezeka kwa uwepo wa wanajeshi wa Israel, lakini walisema hawataki mzozo na Yerusalem Magharibi. Hata hivyo, kwa niaba ya wafanyakazi wa IDF, kamanda mkuu Bwana Halevi alisema hapo awali, walakini alisisitiza kwamba baada ya jeshi la Syria kuanguka, Israel ililazimika kuhakikisha kuwa vitu vya ugaidi vilivyokithiri havitatua karibu na mipaka yao. Mbali na kusonga mbele katika milima ya Golan, IDF imeshambulia kwa mabomu viwanja vya ndege, betri za kuzuia ndege na ghala za silaha kote Syria ili kuzuia silaha zisiangukie mikononi mwa HTS na makundi mengine yenye silaha ambayo baadhi yanaungwa mkono na Uturuki. Mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo. Nawe pia unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.